Imebaki kizunguzungu kwa baadhi ya wafanyabiashara walioko mkoani Rukwa, wilaya ya Sumbawanga, kati ya masoko mawili Sabasaba pamoja na Mandela, huku wengine na wengi wao wakidai soko la Sabasaba livunjwe libaki soko moja tu la Mandela. Idadi kubwa ya wafanyabiashara wakikutana na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sumbawanga, Mheshimiwa Aeshi Hilaly, akikutana na wafanyabiashara wa soko la Mandela na kusikiliza changamoto zao na kero zao. Moja ya changamoto kubwa iliyoibuka, wafanyabiashara hao wakidai soko libaki moja, soko moja livunjwe ili kudumisha na kuimarisha uchumi na biashara za sehemu moja.
Tunataka soko ikiwezekana. Leo ni Jumaa ngapi jamani? Tunawataka tuwaombe. Tukisema tunaomba itaonekana nyie sisi ni mabosi, nyie ni mabosi wetu, sisi ndio mabosi wenu. Tunawataka hili soko ikiwezekana Jumamosi tuna mnada wa Bunge, si ndio jamani? Ikiwezekana Jumamosi soko lifunguliwe kwa gharama yoyote, kwa nguvu zozote, kwa sababu mnatutesa na inawezekana, kwa sababu chama ni cha kwetu, sio ni kutoa maelekezo tu. Yaani watu sita tu pale Sabasaba wanakula zile hela, wanawachanganya nyie, wanawachanganya nyie, inaonekana nyie hamkai. Mwisho mnamwangusha na mama, japo kwenye huduma nimesaidia.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa manispaa ya Sumbawanga mjini, Justin Marisawa, akitoa maelekezo na ufafanuzi juu ya masoko haya mawili na namna yatakavyotumika, anasema.
Mimi nafikiri bado mimi kwa imani yangu naendelea kukishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa moyo wa dhati, kwa sababu walitupatia eneo la kutuhifadhi. Sasa kama tunatoka tuagane salama. Ndugu zangu, majanga haya yanafanana hata kule majumbani kwetu. Leo unaweza ukaomba uhifadhiwe kwa jirani kwa sababu ya majanga. Siku anapomaliza umekamilisha nyumba yako, muage kwa heshima kwamba ndugu zangu, nashukuru ulinihifadhi, lakini naomba tuagane salama. Sasa hoja ya msingi, sisi tunataka tuagane na Chama cha Mapinduzi salama, na sasa hivi tumeelekea kwenye mazungumzo, tuko hatua za mwisho. Mmoja amesema soko limefunguliwa au halijafunguliwa. Ndugu zangu, soko kufunguliwa ni wafanyabiashara kuendelea kufanya biashara humu, na mheshimiwa mbunge, biashara zinafanyika ila si kwa kiwango kile. Ndugu zangu, kwa hiyo kinachofanyika si kwamba hakuna mazungumzo. Walioko Sabasaba ungewaleta hapa au ukafanya mkutano kule Sabasaba, na wao wangekuja na hoja yao kwamba kwa nini tuhame Sabasaba tuje Mandela. Lakini kwa nini tunasema watu waje Mandela? Soko lililosajiliwa ni Mandela na si Sabasaba. Narudia kwa kauli yangu, soko linalotambulika sio Sabasaba, ni Mandela. Hoja ya pili inakuja, je, soko hili ni mali ya serikali au ni mali ya Chama cha Mapinduzi? Ndugu zangu, na bahati nzuri waandishi wa habari wako hapa, mheshimiwa mbunge yuko hapa na wananchi. Soko hili ni mali ya serikali, ni soko la manispaa ya Sumbawanga, ni soko la wananchi.
Na kwa upande wake, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sumbawanga, Mheshimiwa Aeshi Hilaly, akitoa ufafanuzi juu ya masoko haya mawili na namna gani yatatumika na kutatua baadhi ya kero zilizopo katika soko la Mandela, ikiwemo na changamoto kubwa ya ukosefu wa sakafu chini na kutoa zaidi ya mifuko 100 kwa ajili ya ukarabati wa soko hilo.
La pili, ndugu zangu wananchi na wafanyabiashara, si mara ya kwanza mimi kufika hapa. Nimekuwa nikija na hii nikifanya mikutano, nikisema nafanya mkutano Mandela, nilikuwa nategemea na wafanyabiashara wote wanakuja kwenye mkutano pale Mandela. Nimekuwa kila nikitoka bungeni na kuja kufanya mikutano maeneo mbalimbali. Lakini kama nilivyosema mstahiki meya, itakiwa tuje kufanya biashara, tuje kufanya mkutano na kuongea na wafanyabiashara. Hapa si maeneo rasmi ya mikutano.
Hapa ni maeneo ya kufanya biashara. Viwanja vya mikutano vipo, na kuwa tumefanya mikutano mara nyingi sana kuongea na wananchi na kusikiza kero mbalimbali. Ninaamini kero iliyoko hapa ni kubwa, mstahiki meya amejibu, na mimi nimeyasikiliza, na yapo nitakayojibu na yapo nitakayoyachukua. Na wapendwa wananchi, muendelee kuniamini, nipe muda. Ninaamini soko hili tutalirekebisha, na kwa sababu maongezi yanaendelea na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kwamba wafanyabiashara kule wanarudi wanakuja kwenye soko hili, naomba nilichukue. Ninajua kwa muda mlionipa kwamba nasema kesho kutwa soko lifunguliwe, naomba niwe mkweli, sitoweza. Ila mmesema miundombinu mibovu, matope mengi, mnahitaji mpewe simenti. Mimi kwa simenti mliomba mifuko 400, mimi nitawachangia mifuko 100 Jumatatu mje. Na hili naomba niliweke wazi. Wapo watu wanaoamini, hususan wanasiasa, kile ninachokitoa mimi wanasema ya Aeshi ndio katoa mfuko wa jimbo. Hapana, hiyo mifuko 100 natoa hela yangu mfukoni na wakabidhi nyie.